Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili za NTV Weekend. Mfasiri wa lugha ishara ni David Agondoa. Mawakili wa kiongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye sasa wanasema hawawezi kutathmini kama upekuzi wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI katika chumba cha hoteli alimokamatwa uliingilia eneo la tukio au kama wapelelezi walibeba nyenzo zozote. Wakili Erias Lukwago anasema wamekusanya vitu vilivyoachwa nyuma wakati Besigye alitekwa nyara jijini Nairobi na sasa yuko kizuizini nchini Uganda kwa makosa yakiwemo ya kumiliki silaha kinyume cha sheria. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Mawakili wanaomwakilisha kiongozi wa upinzani nchini Uganda aliyezuiliwa Kizza Besigye walisafiri kutoka Uganda kutathmini eneo la utekaji nyara katika hoteli ya Waridi Paradise jijini Nairobi. Hapa walikusanya vitu vilivyoachwa nyuma wakati Besigye alitekwa nyara, ambavyo ni pamoja na pasipoti, simu, pochi na vitu vingine vya kibinafsi.
He was in room 508 where the property had been kept. This is the property, and we hope we are safe to carry it back home. Our security is not guaranteed, obviously, because now we don't know anything can be raised.
Kwa mujibu wa wakili Erias Lukwago, hawawezi kueleza iwapo upekuzi wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI katika chumba cha hoteli alimotekwa nyara uliingilia eneo la tukio au kama wapelelezi walibeba nyenzo zozote.
And we are authorized by management of the hotel to conduct a search in the room. And indeed, we found the room ransacked, everything turned upside down. And we had to go through a rigorous process of cross-checking whether the property was still intact or not. Of course, we cannot confirm with certainty that everything was intact.
Kizza Besigye, mpinzani wa muda mrefu wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, alitekwa nyara siku ya Jumamosi na kufikishwa katika mahakama ya kijeshi katika nchi jirani ya Uganda siku ya Jumatano, ambako alishtakiwa kwa makosa yakiwemo ya kumiliki silaha kinyume cha sheria pamoja na mtuhumiwa mwenzake mwanasiasa wa upinzani Obeid Lutale. Wote walikana mashtaka hayo. Lukwago anasema Besigye bado yuko kizuizini huku afya yake ikiendelea kudorora.
He is still there languishing in Luzira prison. Many of our colleagues have been visiting him, many leaders, and they are giving us reports how he's being treated there. And of course, like any other human being, there are issues with health, there are issues with your rights and whatnot.
We believe that the Kenyan government did violate the rights of Dr. Kizza Besigye. In our statement that was issued on 20th of November, we have called for an investigation into what really happened, because if this is a continuing and a worrying trend, then I think it is a cause for alarm.
Siku ya Ijumaa, serikali ya Uganda ilifichua kuwa ilishirikiana na serikali ya Kenya katika shughuli ya kukamatwa kwa Besigye. Kutekwa nyara kwake kumekosolewa sana humu nchini na mataifa ya kimataifa, hatua ambayo inaharibia Kenya sifa kwa kukosa kuwalinda watetezi wa haki za kibinadamu. Margaret Kimathi.